Maisha ya wakfu ni maisha mazuri sana katika kutafuta ufalme wa mbinguni. Msichana au kijana ambaye anawekwa wakfu anakuwa ni mtawa au yule wa daraja takatifu ya upadre. Huyu hujitoa mwili na roho kumtumikia Bwana, tofauti kabisa na msichana aliyeolewa na mwanaume aliyeoa. Mtume Paulo ameliweka wazi waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 aya 28 hadi ya 34. Amesisitiza akisema, huyu kama ameolewa au ameoa, yeye hana haki juu ya mwili wake bali mwenzake. Mke hana haki juu ya mwili wake bali mumewe, na mume hana haki juu ya mwili wake bali mkewe. Tena amegawanyika, kwa sababu atakuwa anahangaika wakati mwingine na mambo ya dunia hii kumfurahisha mkewe au mumewe. Lakini mwanamwali au huyu ambaye amejitoa, amewekwa wakfu, ni mtawa wa kiume au wa kike au yule wa daraja takatifu la upadri, yeye hujitoa mwili na roho kumtumikia Mungu. Hivyo ana fursa kubwa zaidi na pengine ni rahisi zaidi kwenda mbinguni kama akishinda majaribu. Sasa kuna wasichana wengi wanatamani kuingia maisha ya utawa, lakini pengine hawajui wamuone nani, waingie shirika gani. Wanaweza kuwauliza maparoko katika parokia husika, wakawaelewesha kwamba pana mashirika mbalimbali yenye karama mbalimbali au wanaziita moto, karama mbalimbali katika kuyaishi mashauri ya kiinjili. Na hivyo moja ya hayo mashirika ni hili la masista wa shirika la Mkombozi ambao ya makao makuu yako Mtwara. Namna gani unaweza kuwapata? Sikia machache kutoka kwao, na wao wenyewe ndio watakwambia namna ambavyo unaweza kuwapata. Wewe binti ambaye unajisikia wito kwa mtawa, unaweza kuwapigia simu, au wewe mzazi ambaye binti yako ameshakuambia bwana, mimi baba mama natamani kuwa mtawa, basi shirika mojawapo kati ya mashirika mengi ambayo msichana anaweza kajiunga, huyu aliyeitwa kwa wito wa utawa, basi mojawapo ni hili la masista wa Mkombozi. Basi fuatana na Aminifu TV ambayo imeona yafaa ikuletee hii, kwa sababu hii ni habari njema kwako.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kwa kadiri ya neema tulizopewa. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kwa kadiri ya neema tulizopewa.
Mama Alfonsi Maria alisema hivi, ni kweli mmeacha yote, lakini pia mmepata yote kweli. Kuishi na Mungu ni heri kamili. Mmepata yote kweli, kuishi na Mungu ni heri kamili. Achaneni na yote yaliyokusonga kwa muda mrefu na kukatishwa tamaa. Enyi wanangu wapendwa, jinsi gani ninavyoteseka. Enyi wanangu wapendwa, jinsi gani ninavyoteseka. Mama Alfonsi Maria alisema hivi, msihangaike, muwe na furaha. Mama Alfonsi Maria alisema hivi, ni kweli mmeacha yote, lakini pia mmepata yote kweli. Kuishi na Mungu ni heri kamili. Mmepata yote kweli, kuishi na Mungu ni heri kamili. Wanangu wapendwa, mfahamu hivi, kila kitu sasa ni kigumu kwenu, lakini jipeni moyo na fikirieni daima juu ya saa yenu ya mwisho. Fikirieni daima juu ya saa yenu ya mwisho. Mama Alfonsi Maria alisema hivi, msihangaike, muwe na furaha. Mama Alfonsi Maria alisema hivi, ni kweli mmeacha yote, lakini pia mmepata yote kweli. Kuishi na Mungu ni heri kamili. Mmepata yote kweli, kuishi na Mungu ni heri kamili.
Ee Yesu wa Ekaristi Takatifu, tunakushukuru kwa ajili ya mmoja wetu ambapo tuko hapa mbele yako tunakuabudu. Wewe wajua moyo wa kila mmoja wetu, ni nini anahitaji na ni nini anakuomba. Tunapokushukuru, tunawaombea viongozi wetu wa nchi, Mama Na amani na furaha na kuipenda nchi yetu na watu wote bila ubaguzi, hasa tukiwathamini vilema, wanaonyanyaswa na kuonewa. Hao wote tuwapende na kuwaheshimu kwa namna ya pekee maalbino. Tunakuomba ee Yesu, ututawale, ushike usukani ili nchi yetu isiweze kuingiliwa na magaidi. Ee Mungu, wewe ni kiongozi mkuu, utusaidie. Nasikia Yesu aniita.
Upendo husababisha tamaa ya kitu chema kisichokuwepo na tumaini la kukipata. Mwendo huu hupata utimilifu, raha na furaha ya kitu kilichopatikana. Ufahamu wa ubaya husababisha chuki, karaha na woga wa kitu kibaya kilicho karibu sana. Mwenendo huu humalizika na uchungu wa jambo baya lililopo au hasira inayolipinga. Kupenda ni kumtakia mwingine kilicho chema. Vionjo vingine vyote vina chimbuko lao katika msukumo wa kwanza wa moyo kuelekea kitu chema. Mapendo ni mabaya na nzuri kama ni mema.
Asante. Mnasikia hayo ni mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki. Tunaelekezwa kwamba ni vitu ambavyo vinakuwa katika mioyo yetu, hali ya kutamani kitu kizuri, hali ya kutamani Unataka kufika mbinguni. Hizi zote unazikuta ziko zinacheza na moyo. Ndio maana wale mliochelewa kidogo ni kwamba leo tumeona tutoe mada juu ya majeraha ya moyo. Majeraha ya moyo yameharibu miito ya wengi. Asiposaidiwa huwezi kupotezea masuala ya majeraha ya moyo, kwa sababu humo ndimo ambamo mtu anaweza kufanya maamuzi mengine tofauti kabisa na mkashangaa, na akasimamia hayo na wito wake kwa umeharibikia pale. Ndio maana tunatoa hii mada ili tusijeruhiane moyo, tusiumizane mioyo.
Na tunaambiwa kwamba ni bora kuwa na ukosefu wa kinga mwilini kama vile ukimwi, lakini kuwa na ukosefu wa kinga rohoni, ukimwi. Unapokosa ukosefu wa kinga rohoni, ni wazi ametusomea sister hapa kadiri ya katekisimu ya Kanisa Katoliki, kupenda au kujipendelea au kutamani vitu vizuri, kama kinaleta uzuri ni kizuri kwa chenyewe, kwa nafasi yake kinakuwa ni chema, lakini kama kinaharibu mwili au kinaharibu tamaa yako au kinaharibu hisia zako, lazima kitakuwa kibaya, na hicho kinaweza kikaharibu roho yako. Na ndio maana tunasema yawezekana mwingine ukawa na ukosefu wa kinga rohoni kwa kutokujua wapi pa kusimamia au vipi vya kuweza kuviacha au vya ambavyo vinaweza kukusaidia kukinga roho yako. Tumeona pale kuna kutokusamehe. Tunaweza tukawa tunalichukulia ni jambo la kawaida tu, mtu amekukosea, anakuonyesha ni dharau au ni nini, ukamwambia huyo ndio maisha yake tu, ukalichukulia simple, lakini kumbe rohoni linakutafuna. Kila ukionana naye unawaza hivi, kwa nini nisimwambie? Au kwa nini nisimkosoe? Au kwa nini nisimwachilie mbali? Lakini unapoongea naye na kumsamehe, ina maana umelitoa rohoni, unailinda ile roho yako ili iwe na amani, ili ikuepushe na yale mengine ambayo yanaweza kukusonga. Lakini pia ili kuongeza siku zako za kuishi, kwa sababu yawezekana mtu amenikosea nikamnyamazia, ili mradi maisha yanaenda, nikajiona maisha yanaenda sawa, lakini kumbe ndani kinavyonitafuna, ina maana najipunguzia siku zangu za kuishi. Ninapopata aidha ni matatizo ya moyo au ni pressure au ni msongo wa mawazo, ni sehemu mojawapo ya kunipotezea au ya kunipunguzia siku zangu za kuishi. Lakini kama nikiweza namna gani ya kusamehe mwingine na kuwa mwepesi, mwingine anaweza akaja na muomba msamaha akaona kama nimejishusha. Ni sawa, kwa sababu kuomba msamaha, kumwambia mtu na kuomba msamaha, kwanza ni ujasiri, ni sehemu ya ujasiri sana. Kwa hiyo niwe mwepesi kuomba msamaha hata kama ninayemuomba msamaha ananidharau, kwa sababu mimi ninachotafuta ni kulinda roho yangu ili niweze kupata amani, ili niweze kupata furaha, lakini katika yote upendo uweze kutawala sehemu ninayoishi na sehemu ya mazingira ya mwili wangu pia.
Linda moyo wako, Mithali sura ya 4 aya 23. Linda moyo wako, kwa sababu ukipungukiwa nguvu moyoni, kila kitu hakiendi, na hata wito unaweza ukauacha hivi hivi, yani kabisa ukaamua chana naye, kwa sababu umepungukiwa kinga moyoni.
Lakini
Unaona, wengi unaweza kukuta wana maumivu moyoni, watawa, hata si watu wa kawaida, akina mama katika familia, na maumivu, yani haoni mwanga, na pengine hana mtu wa kumshirikisha. Kwa nini hana mtu wa kumshirikisha wakati anaishi kwenye community? Pengine hata hawaamini wenzake kwamba hapa hamna anaweza yani hiki nitakufa nacho, simwambii mtu wala nini.
kufunguka, kusamehe, kusemezana kunaleta muunganiko kati yetu.
Naomba masista watano waje huku mbele, tutafanya igizo moja. Karibuni. Swala tunataka kuliweka katika igizo jinsi ambavyo mtu anaweza akawabeba wenzake kwa kutosamehe. Sawa eh? Kwa mfano sister hiyo hapa. Sister, umekosewa.
Aliyekukosea ni huyu sister, lakini hutaki kumsamehe, sawa? Anakuwa amekushikilia kwa sababu hutaki kuachilia, unambeba. Sister hapa na yeye anakukosea, na yeye amekukosea, anakuwa amekushikilia. Umeona? Alafu sister huyu pia amekukosea, jishikilie, amekushikilia. Sister huyu na yeye yuko pale amekushikilia. Sasa unataka kusonga mbele, anapojaribu kutembea nyinyi mnamvuta kwa sababu kawang'ang'ania, hawezi kuwa mwepesi. Anza kutembea kwenda mbele, tembea tembea kwenda mbele. Umeona? Kwa sababu hutaki kuwaachilia. Kila anayekukosea unaliweka, mimi siwezi kumsamehe, mimi sijui nini. Haya, tembea sister. Tumia nguvu, wewe una nguvu ndio umewazidi hao. Umeona? Tumsifu Yesu Kristo. Mmeona hiyo? Lakini hebu mruhusu muombe huyu akuachie. Msamehe aondoke, sister aondoke. Haya, jaribu kutembea. Unaona anaanza kupata kanguvu upande kule alikoachiwa, lakini huku ambapo hajawaachia bado anakuwa anaona anakosa, anapata uzito. Msamehe na huyu, mruhusu aende. Kamsamehe, kaondoka. Jaribu kutembea, unaona kuna lakini bado kuna uzito fulani. Msamehe na huyu aondoke. Msamehe, anaondoka. Bado kuna mmoja anasema mimi huyu siwezi kumsamehe hata kama ni vipi. Jaribu kutembea, unaona bado unaona kuna kitu kinakuzuia kwenda vizuri, na yeye msamehe. Haya, sasa uko huru. Haya, hebu tembea na wewe urudi kwenye nafasi yako. Unaona uko huru. Hilo ndilo ambalo linaendelea katika maisha yetu ya kila siku. Usiwabebe watu, maana huyu alikukosea, huyu alikukufanyia hiki, mlipokuwa kandidati, huyu ulivyokuwa novisi, huyu sijui fanyaje, huyu tulipoenda sijui kukaa wapi, huyu sijui fanya hivi. Unawabeba, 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 yaani unakuta unao kibao. Ndio maana Kristo alisisitiza walipokuwa pamoja na mitume, Petro akasema hivi, Baba, tumekuelewa kusamehe, kusamehe, lakini mimi nimemsamehe huyu juzi kanikosea, nikamsamehe. Jana tena jioni kanikosea, leo asubuhi kanikosea tena, amenikosea tena. Akasema hata mara saba. Yaani huyo huyo ananikosea pengine hivyo hivyo. Yesu akamwambia nini mara saba? Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 21. Tusomee
Kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, "Je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara saba?" Yesu akamjibu, "Sisemi mara saba tu, bali 70 mara saba."
neno la Bwana.
Sifa kwako Ee.
Amesema samehe mara ngapi? 7 mara 70 ni mia ngapi? Ni 490, si ndio? Kwa hiyo akikukosea mara 491 Kwa hiyo Kristo anatusisitizia kwamba samehe mara nyingi iwezekanavyo kadiri ya wewe mwenyewe pia unavyotaka kusamehewa. Kwa hiyo sio kwamba mara 490 ikifika 491 sababu nimesha kusamehe. Yesu amesema sema mara 70. Kwa hiyo leo hasamehewi mtu, hapana. Anachotaka tujifunze kusamehe, kuwaachilia watu, kwa sababu imeandikwa kwenye somo la Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 14. Ile aya ya 12 tunaposali sala ya Baba yetu, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea.
Kwanza kuwa friend naye, awe rafiki. Watoto wakiwa na nani hivi wanaongea mengi. Kiukweli kwa mwalimu wa watoto wadogo anajua mambo mengi ya watoto hata kuliko mzazi mwenyewe. Kwa hiyo kumbe wazazi siku hizi hawana nafasi kabisa ya watoto. Yaani nafasi ya kukaa na watoto na kuongea nao na kuwasikiliza, hiyo kwao saa hizi haipo. Kwa hiyo sisi tunaopata nafasi ya kukaa na hawa watoto, tunapojaribu kuongea nao na kujua wanayokumbana nayo katika maisha yao ya kila siku, walau kuwasaidia hawa watoto. Lakini pia unaweza kumsaidia mtoto na anapokuwa anarudi tena kule ni hali ile ile. Lakini kumbe wakati mwingine tunapopata nafasi na kumuita mzazi mwenyewe, kumwelekeza namna ya mtoto jinsi ilivyo, unakuta mtoto mwingine anafanyiwa ukatili hata na mzazi wake mwenyewe, mlezi wake mwenyewe anamtendea hivyo tofauti, lakini anashindwa pa kusema, anawekewa vitisho mbalimbali ambavyo vinamfanya yeye aogope kwamba nikisema hiki kitakuwa hivi, nikisema hivi basi acha nivumilie, nivumilie. Anavumilia, mwisho wa siku anaathirika na pengine anakuja kuona ni kawaida. Sasa unakuta mwingine anaingia sasa anakuja kuwaharibu na watoto wengine. Kwa hiyo hii, kwa mafundisho yenu mnavyoyatoa kwa semina hii, basi sisi tunashukuru na tunamshukuru sana kwa kweli kwa kukubali kuja kutoa hii semina ambayo sisi itatusaidia sana. Kama alivyosema sister, basi mtuelekeze, msiseme mengine haya ya nani. Sisi tunakutana na watu mbalimbali wa jinsia zote, wazee, watoto, vijana, kina baba, kina mama. Kwa hiyo yale yanayowahusu hawa watu tunatakiwa kuyajua, kwa sababu unakutana naye anakuambia haya, nisaidie sister, mimi hapa pana 1 2 3. Nikiwa sijui vizuri nitaanza kupata kigugumizi, lakini kumbe nikieleweshwa vizuri na mimi nikaelewa vizuri, ninajua namsaidia huyu mtu kwa uhakika na hiki ni sahihi na kitamsaidia. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, muendelee basi kuwa na sisi na kutuelekeza mengi zaidi ili yatusaidie katika utume wetu, na hivyo basi wote tuweze kutembea pamoja katika kumwelekea Kristo. Maana yake mwingine anapobaki nyuma akifanya mmoja kosa, na hasa makosa kama haya ya ushoga na usagaji, hayamwelekei yeye. Ni juu yetu sisi wote. Kwa hiyo kama ni juu yetu sisi wote, yanaweza kutuangamiza sisi wote kwa sababu ya mtu mmoja au wawili. Tuzidi kumuomba Mungu huruma yake kwanza, na watu waweze kutambua basi kwamba hiki kitu sio sahihi. Yaani unaweza kusema mtu ni mzima, kumbe ana shida kichwani mwake, kama unavyosema ameshaingiliwa, yani haelewi chochote. Kwa hiyo tuzidi kuombea ulimwengu, maana yake sasa si kwa sehemu moja, kwa sasa imekuwa ni sehemu kubwa. Tuombee ulimwengu na tuzidi kuwaelimisha wale ambao tunawafikia na ambao tunakutana nao, maana yake hatuwezi kukutana na watu wote kwa mara moja. Basi hata nyie mnapokuwa mnapata nafasi kwenye vyombo mbalimbali, walau kuelekeza na kutoa mafundisho haya, anayepata nafasi ya kusikiliza na kuona anapata nguvu zaidi ya kuweza kubadilika. Asanteni sana.
Asante sana.
Mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa.
Majina naitwa Sister Joyce Blasius Kayumba, mtokea Jimbo Kuu la Songea, shirika la Masista Fransiskani Wameitwa Washindi, masista misionari kutoka Msumbiji. Katika semina hii nimeweza kujifunza mambo mengi juu ya wito. Kwanza kabisa kuupenda wito wangu na kuufurahia, na pia nimeweza kujifunza jinsi ya kutunza wito wangu katika mazingira hatarishi. Pia nimeweza kujifunza kwamba katika maisha yangu ya utawa kitubio ni kitu muhimu sana, kwani ni chakula cha roho yangu ambacho kinanitia nguvu katika safari yangu.
Na wewe una umri gani katika shirika?
Nina miaka 8.
Aha. Kitu gani ambacho mpaka sasa kinakutia nguvu kusonga mbele?
Nimependa maisha ya utawa ambayo yananifanya nizidi kusonga mbele. Kwanza kabisa kuishi katika upendo, furaha, mshikamano na upendo.
Kwa hiyo mwingine akitamani kujiunga na shirika lenu afanyeje?
Nikitaka kujiunga na shirika letu, kwanza kabisa unaweza kuchukua namba ya mawasiliano kutoka kwa mkurugenzi wa miito. Pia mkurugenzi wa miito ataweza kukuonyesha njia thabiti ya kuipitia hadi kufikia.
Aha.
Ila kwa juu juu naweza kusema kwamba uwe na elimu ya kidato cha 4 ambacho kitaweza kukuruhusu kuendelea na masomo.
Ndiyo. Na kidato cha nne, je, mwingine kidato cha sita, labda mwingine amemaliza chuo kikuu, vipi anaruhusiwa kujiunga na shirika lenu?
Anaruhusiwa na nafasi zote.
Aha. Okay, moto ya shirika lenu ni nini?
Upendo ni kifungo cha maisha cha ukamilifu.
Aha, upendo ni kifungo cha ukamilifu.
Ndiyo.
Hakika jambo zuri kabisa, ni kwa kweli ni moto nzuri, kwa sababu tunajua kabisa Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 8 inatuambia Mungu ni upendo. Na kwa sababu hiyo basi kumbe nani yenu inatafsiri maisha ya upendo wa Mungu katika hali uhalisia wa maisha ya kila siku. Sista, mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema na tuendelee kushirikiana, lakini washirikishe wengine juu ya semina za utume wa familia ya nyumba aminifu.
Amina. Nipo tayari kuwatangaza wengine kwa kuwa ni semina ambayo inasaidia.
Asante sana.
Kwanza imesaidia mimi na pia nipo tayari kutoa semina ambayo nimeweza kupata kwa watu wengine pia ambao hawajaweza kupata nafasi kama mimi.
Asante sana sister.
Asante sana.
Haya.
Enyi masista wa Mkombozi, ulimwenguni mote, mkatangaze mliyoyaona na mliyoyasikia. Enyi masista wa Mkombozi,
Sister Tumaini Milanzi ni sista shirika la Masista wa Mkombozi lililoko jimbo Katoliki la Mtwara. Ninatokea katika jimbo hili la Katoliki la Mtwara, lakini ni mwenyeji wa parokia ya Ndanda. Katika semina hii nimeguswa sana, nimevutwa sana kwa sababu ni mambo mengi mazuri nimeyapata kutoka kwa Mr. na Mrs. Maziku wanaotokea Dar es Salaam. Katika nyumba aminifu nimejifunza kwanza lazima kuwa mtu wa sala, kujifunza kuwa daima kujiweka mikononi mwa Mungu kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Na kuimarisha hayo natakiwa nifanye mazoezi ya kiroho, maana yake kufunga, kutoa sadaka mbalimbali, lakini pia sakramenti ya kitubio ambayo ni sakramenti ya upatanisho, inanipatanisha mimi na Mungu, lakini pia na jirani zangu ninaowahudumia.
Ndio. Sasa una umri gani katika shirika?
Nimejiunga toka 2003 na saizi nina umri wa kutosha miaka 20 na kitu.
20 na kitu.
Yes.
Ni nini kimekutia nguvu mpaka leo? Maanake wengine huwa wanakata tamaa. Nini ambacho unafanya kinakufanya usonge mbele?
Kukata tamaa kupo katika maisha, lakini pia kinachonipa nguvu katika kusonga mbele ni kwanza kuthamini wito wangu nilioitiwa, lakini pia kujiweka mikononi mwa Mungu. Pale ninapopata changamoto mbalimbali, ninaumia, ninahangaika, ninateseka, daima ninamwangalia Yesu aliyesulubiwa, Yesu ambaye amejishusha, amepata mateso na magumu kuliko hata yangu. Kwa hiyo ninapoangalia hivyo na kutafakari, yananipa nguvu na faraja pia.
Sister, mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema na hongera sana kwa utume.
Amina, asante. Ninawaalika na wengine waje tujiunge pamoja, tumlilie Yesu, tuombee ulimwengu ambao sasa una changamoto nyingi, unahitaji watu wa kuweka kuombea mikononi mwa Mungu ili atuepushe na changamoto mbalimbali katika maisha.
Ndiyo.
Asante sana, karibuni tena Mr.
Asante sana sister.
na Mrs. Maziku kwa kutufungua katika mambo mbalimbali ya maisha yetu ya kidunia, ya kiulimwengu na maisha ya kiroho pia.
Asante sana.
Karibuni tena, tumefurahi kuwa nanyi, tunawapenda sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Familia bora katika nyumba aminifu. Familia bora katika nyumba aminifu. Familia bora katika nyumba aminifu. Ni utume mzuri, mzuri
Hiki tunu za miito ni nini? Ziko na zenyewe tano, tutaziona kwa undani na kwamba kumbe wewe kuonekana, yani maisha unayoyaishi yana thamani, yana maana yoyote. Tutaona dalili zake ni zipi. Utawa wako mpaka sasa unaweza kusema umekusaidia nini wewe binafsi, na unawasaidia nini watu unaowatumikia, na wao umewaonyesha njia ya kuchota maji kutoka katika visima vya wokovu. Isaya 12:13, kuchota maji kutoka katika kama kisima cha Yakobo, Injili ya Yohana sura ya 4 na kadhalika. Kwa hiyo tutayaona hayo kwa undani na kutafakari, na tuone kesho tutaweza kwenda mpaka maeneo mengine hata matatu zaidi.
1, 2, 3, tuanze.
Asanteni.
Asante. Basi tutasali kwa pamoja sala ya jioni. Ninamuomba Sista Jema utuongoze.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Sala ya jioni.
Sasa jua limetua, moyo wangu nainua, nikusifu Mungu mwema, kwani umenipa mema. Dhambi nyingi nimetenda, nimemwacha Mungu mpendwa. Nakuomba Baba we, dhambi uniondolee, na gizani unilinde, pepo wote washinde, ukitaka nizimie, mbinguni nifikie. Amina.
Tuwaze jinsi tulivyochelewa mbele ya Mungu na wenzetu, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu wetu sawasawa. Kwa pale ambapo tumeweza kutimiza, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya hivyo. Lakini pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yake, tumuombe radhi tukisema: Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kwa ajili ya wale wote watakaoteseka katika giza la usiku huu kwa matatizo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria waweze kupata nafuu na hatimaye waweze kuamka hapo kesho na kuendelea kumtukuza Bwana. Tunaokimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Maria Mkombozi, ndiwe mlango kwenye mbingu na baharini nyota, wajie wanadamu.
Naye Gabrieli, hurumie wakosefu. Bwana tujalie usiku mtulivu na mwisho mkamilifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nawatakia usiku mwema.
Asante na kwako pia.
Asante. Kwa majina naitwa Sister Benedicta Mbinga, shirika la Masista wa Mkombozi katika nyumba kuu Mtwara. Mimi ni kiongozi wa kanda kwa hapa Tanzania. Shirika letu lipo hapa Tanzania tangu mwaka 1957 ambapo masista wetu wa kwanza walifika katika mkoa wa Mtwara, ukanda ule wa Makonde, Luagala, na mwaka 1986 walianza kuwapokea wazalendo, na mimi mwenyewe nilijiunga mwaka 1988 kuanza hatua ya uaspiranti, na basi nimeendelea na kuwa kama hivi nilivyo leo. Karama ya shirika letu ni kutafakari, kuishi na kutangaza fumbo la ukombozi. Kwa hiyo tunatafakari asubuhi kila siku, lakini tulichotafakari tunakiishi sisi wenyewe, na kutoka pale kupitia utume wetu tunatangaza kupeleka ukombozi kwa watu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa kifupi, tunatenda matendo ya huruma ya watu kwa watu kimwili na kiroho. Kwa hiyo tunafanya kazi kwenye mahospitali, lakini pia kwenye shule zetu za watoto wadogo tuna VTC pia, lakini tunafundisha dini na shughuli zingine za kuangalia maskini, kuwatembelea nyumbani, wagonjwa, kusali nao, na wasichana pia katika VTC tunajaribu kuwasaidia wawe na maadili mazuri na pia waweze basi kujitegemea kutokana na zile kazi mbalimbali ambazo wanajifunza katika huko VTC. Lakini pia watu wanaoweza kujiunga na shirika letu, kwanza wawe waliobatizwa katika kanisa Katoliki, lakini pia wawe na umri wa miaka 18, na sifa zingine awe amemaliza kidato cha 4, walau kidogo anayo maarifa kwenye kidato chake cha 4, walau haidia ya Kiingereza na masomo mengine ambayo yanaweza kumsaidia kweli anapofika katika maisha yetu ya kitawa kuelewa atakayofundishwa, lakini yeye mwenyewe pia siku za mbele kama tukimwendeleza basi inawezekana kumwendeleza katika kazi zingine za kitume. Kwa hiyo atapokea ile form 4 ambayo ni zero kabisa, hatupokei. Lau afaulu division 3 au 4 ambayo naweza kumwendeleza kidogo. Lakini pia basi awe na maadili mazuri, tunaweza kumpokea kwetu. Kama anaonyesha pia tunapata taarifa kutoka kwa paroko wake jinsi alivyoshirikiana kujitoa parokiani, lakini pia tunapata habari kutoka kwenye jumuiya yao kule anakoishi. Na katika nafasi zingine tunaweza pia kutembelea nyumbani kwa msichana kuweza kujiridhisha na kuona hali halisi mazingira yanayotoka, tuweze kumsaidia. Basi pamoja na sifa hizo tunaweza kumpokea huyu msichana kama analeta maombi ya kutaka kujiunga na shirika letu.
Na msichana ambaye labda ameshavuka umri zaidi ya miaka 25, pengine labda ameshamaliza chuo kikuu, lakini ndio kaja akaanza kusikia wito wa namna hiyo, mnamfikiriaje?
Kwa kweli kama ameshamaliza miaka 25 kwenye chuo kikuu, basi tunaweza kuongea, lakini kuangalia kwa undani zaidi sehemu zote alizopitia, kupata habari zile zinazotakiwa na kujihakikishia kweli kwamba amechelewa kwenye masomo hayo au mahali pengine. Lakini sisi wenyewe tumepanga kumpokea mtu Kwa kuanza maisha ya utawa miaka 25. Yaani pale ndio mwisho tunajua kwamba huyu amesoma mpaka amemaliza masomo yake amefikia hapa. Lakini ikizidi hapo basi lazima tujiridhishe kupata taarifa kamili ambazo tutajua kwamba kumbe katika nyakati hizi huyu mtu alikuwa katika malezi au katika masomo fulani mpaka amefika kwetu.
Sasa ili msichana aweze kujiunga, tumepata namna ambavyo anaweza kujiunga na wasifa zipi, lakini kwa sababu kuna maisha haya ni maisha ya nadhiri, unamwambiaje msichana au unawaambia wasichana waanze kujiandaaje? Kwa sababu mtu hajiandai kuishi, labda mtu hajiandai hajifunzi kuogelea akiwa darasani, anajifunza akiwa ndani ya maji. Maisha kama haya, usafi wa moyo, si nadhiri, ufukara, nini na kadhalika, aanze kujifunza au aanze kujiandaaje huko, pengine anajisikia wito wa utawa, ajitunzeje, aanze kufanya mazoezi gani pengine ambayo anaweza kumsaidia hata kama akija kuomba asije akaona kama anaanza kuishi kitu cha kigeni kabisa.
Asante sana. Kweli ni maadili ya kawaida kabisa. Hata mtu unapokuwa nyumbani unafundishwa kujitunza, unafundishwa pia kuangalia kutunza mali, lakini pia unafundishwa kutii. Kwa hiyo huyu msichana akiwa katika familia yake anaweza kushika ile maadili ya kawaida kabisa ya nyumbani kwa kujiandaa kwa nadhiri zake. Kwa hiyo akiwa mwaminifu kule nyumbani, ni wazi akifunga nadhiri pia ataweza kuishi, sababu tayari kwenye familia aliweza kufuata hayo. Ndio.
Kwa hiyo waanze kujifunza hayo, kujitunza na kadhalika. Maana sasa kuna changamoto nyingi, wasichana pengine wanaanza kuingia kwenye mahusiano ya ovyo ovyo, pengine unakuta akuwa ameitwa. Sasa wa namna hiyo si unakuta tayari amejizibia nafasi ya kuwa mtawa.
Zipo ningeweza kusema matukio yapo matukio mbalimbali ambayo yanaweza kumsababishia msichana kuwa katika hali hiyo, mazingira na nini. Lakini basi msichana huyo tunaweza kumsaidia. Kwanza kule nyumbani, ningesema kwa wazazi, yani wajitahidi kutunza watoto wao kwa kuwaangalia, lakini pia kuwapa maadili mazuri, na kama anafika huku kwetu basi tutaweza kuangalia hali hiyo imetokea kwa namna gani, na tunaweza kumsaidia kumpa mafundisho akaweza kukaa vizuri.
Mwisho labda sister, uwaambie wazazi. Kuna wazazi wengi tukiwemo sisi katika nyumba aminifu tunaona hilo. Baadhi ya wazazi hawataki kabisa kusikia watoto wao wakienda seminari, hawataki kusikia watoto wao wanajiunga na mashirika ya utawa, kwamba labda wamezaa watoto wao wanataka watumike au pengine wawe baadaye waweze kuwatunza wazazi wao na kadhalika. Wazazi wa namna hii ambao wanawazuia watoto wao kuitika miito hasa mitakatifu kama hii, kujiunga na utawa, labda wapelekee salamu. Tumia nafasi hiyo sister.
Asante sana. Naomba tu wazazi watambue kwamba wito wa kitawa unatoka kwa Mungu, na sisi wote tumeitwa na Mungu ili tumtumikie kupitia miito mbalimbali. Kwa hiyo sasa wazazi hawatakiwi kumzuia mtoto wao asiende katika maisha ya kitawa. Bila shaka Mungu amemuita kwa njia hiyo. Kwa hiyo njia hiyo ndipo yeye atakapoweza kumtumikia Mungu. Hasa kama mzazi unamkataza, maana yake wewe unamkatalia Mungu. Sasa kama unamchagulia huyo mtoto wito wa kuishi, kwa kweli utapata hasara. Anaweza kuishi wito ambao sio wa kwake, na maisha yake kweli yakaharibika na akawa na huzuni maisha yake yote. Kumbe ni vizuri kama anasikia wito wa kitawa ni kumsaidia, kumuongoza ili aweze kuishi wito wake. Bila shaka hapo ndipo Mungu alipomuitia na hapo ndipo yeye atakapoweza kuishi vizuri na mwishoni basi kupata tuzo lake ambayo Mungu amemwekea kutokana na kuishi ule wito. Kwa hiyo wazazi, naombeni msiwakataze watoto wenu, lakini mjue pia katika familia kumtoa Mungu kumtoa mtoto kumtumikia Mungu ni baraka ya pekee. Kwamba katika familia mnapata baraka sababu mmetoa sadaka na Mungu basi anawafariji, anawajalia baraka zake. Kwa hiyo msione hasara hiyo.
Kabisa, na ni mfano kabisa wa ile familia bora ya mfano ile ya Nazareti, Yesu, Maria na Yosefu, kwenye Injili ya Luka sura ya 2 aya 13 hadi 52. Hata wazazi hao Yesu nani Josefu na Maria walimtoa Yesu hekaluni.
Ili amtumikie kadiri yeye mwenyewe, na ndio maana alibaki hata huko anafundisha. Wakamuuliza akasema, mimi napaswa kukaa nyumbani mwa baba yangu. Kwa kumbe watoto kila mmoja ameitwa kwa wito alioitiwa. Sasa mimi nakushukuru sana, labda utaje tu namba za simu zako wewe, ambazo kama kuna msichana au kuna mzazi anatamani binti yake aweze kujiunga na shirika lenu, anaweza walau akapata mawasiliano, halafu moja kwa moja mkawasiliana, halafu binti yake huyo akaweza kupata hiyo fursa kama kweli ameitwa kwenye wito huo.
Asante. Namba zangu za simu 0688347562.
Unaweza ukarudia.
0688347562.
Asante sana sister, nikutakia utume mwema na hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante, asante, tuendelee kuombeana.
Karibu tena. Haya, asante.
Okay, asante.